Haleluya. Kwa niseme wote ambao tuko katika madhabahu hii asubuhi ya leo tunamwamini Yesu. Haleluya. Tunamwamini Yesu. Wote wanaoingia katika majengo yanaitwa makanisa ya Kikristo wanamwamini Yesu. Ndio maana madhehebu yanaweka mkazo kwenye kitu kinaitwa ubatizo, kwa sababu ubatizo ni uthibitisho wa imani ulio nayo. Ndio maana hata ukitoka Ukristo kwenda Uislamu anakuambia unaslimu, yani kuna matamshi utatamka ama kuna kitu utafanya ili ukiri imani. Kwa hivi sisi tunamwamini Yesu. Sasa kumwamini Yesu sio utakatifu, ni jambo jingine. Haleluya. Ikiwa unamwamini Yesu lakini ukaendelea katika uzinzi, utakwenda motoni, jehanamu, kwa sababu ya uzinzi, sio kutokumwamini Yesu. Lakini yuko mtu ambaye sio mzinzi, sio mwongo, sio mlevi, hafanyi dhambi yoyote, atakwenda jehanamu kwa kuwa hakumwamini Yesu. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa hivi kutokumwamini Yesu ndio dhambi ambayo haisamehewi. Ukishamwamini Yesu hauna dhambi ambayo haisamehewi. Ndio maana Yesu akaweka kanuni ya kawaida katika maisha ya kawaida ya kwamba kila baada ya dakika 3 mtu akikosea msamehe na Mungu anasamehe. Unajua 7 mara 70, 7 mara 70 ni 490. Yaani mtu anakosea mara 490 kwa siku. Ukigawa dakika ni kila baada ya dakika 3 mtu anakosea na unamsamehe. Aliyemwamini Yesu hata atende dhambi gani, hata kama angekuwa ameua watu 1000 na amekula nyama za watu 100, akitubu akamwamini Yesu anakwenda wapi? Mbinguni. Kuna mfalme mmoja anaitwa Manase, mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli Manase, yeye ndiye aliyemkata Isaya nabii mara mbili, yani hivi upanga hivi, msumeno kiwiliwili kimoja huku kingine huku. Unafahamu hivyo? Manase mfalme wa Israeli. Mara fulani niliandika nikasema Isaya atashangaa sana akimkuta Manase mbinguni. Na atamkuta mbinguni kwa sababu Manase alitubu na Yesu akamsamehe. Sasa dhambi isiyosameheka haiapply kwako wewe uliyekaa huko tena, isipokuwa mimi kama mtumishi wa Mungu inaweza ikanikuta. Biblia inasema ikiwa Mungu ameachilia vipawa na karama, amekupa nafasi ya kumjua Roho Mtakatifu kwa viwango fulani, alafu ukaanguka, wewe sasa haufanyi dhambi kama dhambi nyingine, ni kutokumwamini Yesu. Kwa kuwa umemuona, umemshuhudia kwa viwango vikubwa, kwa viwango vya juu, alafu umeacha. Maana yake umekuwa kama mpagani, umekuwa kama Muislamu, kama Buddha, Hindu ambaye hamwamini Yesu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivi kwa Wakristo wengi hawatendi hiyo dhambi, walikwisha vuka. Ndio maana lazima tuhubiri Yesu kwa watu wengine, maana wasipomkubali Yesu, hilo tu linawapeleka motoni, hata wangejitahidi kuishi vipi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani mimi nikurudishe nyuma kidogo mwalimu, kwenye habari ya mambo manne ambayo yanatupasa tuhubiri. Hasa mambo yenyewe ni haya: Yesu alikufa, alifufuka, alipaa na pia atarudi. Lakini wakati unaanza kabisa, umeanza kwa habari ya maana Ya Injili, kwamba jibu lake ni jibu kwamba Injili ni habari njema. Lakini ukawa umefafanua kwa habari ya ndege, ukatoa mfano wa basi kwamba basi inapopata ajali matokeo yanayotoka kwenye basi ndiyo habari njema, lakini kama yametoka ni mabaya, ile ni habari mbaya, sio habari njema. Hasa nilikuwa nataka nijiulize kwamba ili unisaidie kwamba habari ya kifo cha Yesu, neno kufa ni habari mbaya au ni habari njema? Kwa sababu mimi nikisikia mtu amesema mtu fulani amekufa, hiyo kwangu ni habari mbaya, sio habari njema. Sasa naomba unisaidie, kifo cha Yesu ni habari njema au ni habari mbaya?
Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kwa mifano ya kimwili. Nikasema basi la Isa linatoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Fika Msata linapata ajali. Hiyo ni habari mbaya. Lakini baadaye unaona kwenye YouTube, unaona kwenye Instagram kwamba abiria wote 50 waliokuwa kwenye basi wako salama. Hiyo ndio habari njema. Sasa habari mbaya kiroho ni kwamba Adam alitenda dhambi. Amen. Hiyo ndio habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba Adamu aliambiwa akitenda dhambi atakufa, hakika atakufa. Kifo ni habari mbaya. Lakini habari njema ni kwamba hautakufa. Yesu alikufa kwa ajili yako. Narudia. Adamu alitenda dhambi. Habari mbaya. Dhambi inaleta mauti, maana Mungu alimwambia siku ukitenda dhambi hakika utakufa. Habari mbaya. Habari njema ni kwamba Mungu alifanyika mwili akafa ili usife. Sema sitakufa. Kwa hivi kifo cha Yesu ni habari njema kwa kuwa alikufa ili mimi Eliasaph Mathayo nisife. Alikufa ili Jennifer Leonard asife. Haleluya. Alikufa ili Venesta asife. Hiyo ni habari njema. Amen. Mungu kabla ya kufanyika mwanadamu aliwaruhusu wanadamu waue ama wachinje mnyama. Mwanadamu alipozini ili asamehewe dhambi, anakwenda kwa kuhani Mlawi, anakwenda na mbuzi, anakwenda na kondoo. Yule kondoo anachinjwa, anakufa mahala ambako yule mtenda dhambi haitakiwa kufa. Sio kama tunaelewana. Damu inamwagika ya mnyama ili mwanadamu asamehewe. Shida ilikuwa ni kwamba kila unapotenda dhambi lazima mnyama achinjwe, sababu dhambi ya mnyama ama damu ya mnyama haina nguvu. Kwa hiyo ukitenda dhambi miaka 5, miaka 4 iliyopita, ulitenda juzi, ulitenda jana, kila unapotenda lazima mnyama afe, kwa sababu damu yake ambayo ni uhai haina thamani sawa na uhai wako. Ilibidi Mungu afanyike mwanadamu, imwagike damu ya mtu aliye katika mwili. Ndio maana akaja kufanyika mwanadamu. Kilichokuwa kinatafutwa ni damu. Ni nini? Damu. Ili akifa damu imwagike. Kwa hivyo tunavyoongelea kufa kwa Yesu, tunaongelea damu ya Yesu. Tunavyoongelea kufa kwa Yesu, tunaongelea ukombozi. Mimi nilitakiwa nife, Yesu Akafa. Kwa nini ni injili kwetu na sio kitu ambacho wao hawajakiona? Ni kwa kuwa Muhammad hakufa kwa ajili ya wanadamu. Yeye alikufa tu kama ambavyo Nyerere alikufa. Buddha hakufa kwa ajili ya wanadamu. Yeye alikufa tu kama Magufuli alivyokufa. Bahai hakufa kwa ajili ya wanadamu. Yeye alikufa kama Bernard Membe alivyokufa. Hawakufa kwa ajili ya Waha, Wachaga, Wasukuma, Wamwela, Wazulu. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mwanadamu, kila mtu mmoja mmoja aliyezaliwa. Alikufa kwa ajili yake. Ndio maana tunasema ni habari njema. Eti hebu fikiria katika maisha ya kawaida, adhabu, kama ungepewa adhabu mtu mwingine anaichukua, hiyo si habari njema? Si kweli? Mahala ungefungwa mtu anasema nifungwe mimi, mwacheni nifungwe mimi. Mahala ungetoa fedha mtu mwingine anasema ninatoa mimi. Ndio maana kifo cha Yesu ni habari njema. Lakini haiwi tu habari njema peke yake, kwa kuwa tunataka kuishi milele. Sikia, kila mwanadamu anataka kuishi milele, na hatutaishi milele katika mwili huu. Je, huyu aliyekufa kwa ajili yangu yu hai leo? Yu hai ndio ama hapana? Yu hai. Kama yu hai, siku nikifa katika mwili huu nitakuwa hai, nitaendelea kuishi. Sio hivyo kwa dini nyingine. Haleluya. Kwa hivyo Biblia yote ni hayo mambo manne yote. Wanafundisha, nasema agano lote la kale linasema Yesu atarudi. Amini, Yesu atakuja. Agano lote la kale, Yesu anakuja ama Yesu atakuja. Ndio theme ya agano lote la kale. Vyovyote vile ilivyoandikwa, vile vitabu vyote 39 vinasema Yesu atakuja. Injili 4, Yesu amezaliwa. Haki, Yesu amekuja. Yesu amekufa. Yesu amefufuka. Matendo inakwambia Yesu amepaa kwenda mbinguni. Nyaraka zote zinatufundisha namna ya kuishi wakati tunamsubiri Yesu. Na Ufunuo inakwambia Yesu atarudi. Haleluya. Kwa hivi cha maana sio kwamba Yesu atakuja, Agano la Kale. Habari njema ni kwamba Yesu amefanyaje? Amen. Wako watu wanaomsubiri Yesu hata leo, si mnajua hivyo? Kuna dini Judaism wanasema Yesu Masihi hajazaliwa. Hiyo ni habari mbaya kwao. Haleluya. Biblia inaposema atarudi, atarudi tena Yerusalemu na Wayahudi wamshuhudie, atakuja kuthibitisha kwamba yeye ndiye Masihi. Alikwisha kuja, hawakumjua. Alikuja kwao, wakafanyaje? Wakamkataa, wakasema siye. Ndiyo maana baada ya kanisa kunyakuliwa, Wayahudi bado watapata neema, maana watakuwa wamethibitisha kwamba Yesu amekuja kunyakua kanisa. Mungu atawapa miaka 7 mingine wakubali kwamba Yesu alikwisha kuja duniani, alizaliwa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni. Ule unyakuo utawaambia, oh, kumbe tulikosea. Wanapewa miaka 7 mingine ya neema ya kumwamini Yesu kabla hajaja mara ya pili. Haleluya. Jamani, tunakwenda pamoja. Tumeelewa ya kwamba kifo cha Yesu ni habari njema. Nimesema ya kwamba ni habari njema kwa sababu Wewe mema ulitakiwa ufe, Yesu alikwisha kufa kwa ajili yako. Hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Samani, nina swali kidogo naomba unisaidie hapa. Kwenye jibu ulivyokuwa unamjibu Filipo, kuna swali limenijia hapa kwamba umesema kwamba mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amesimama halafu akaanguka, maana yake ni kwamba hiyo ni dhambi kubwa.
Ndio.
Sasa kuna mtumishi ambaye alikuwa yuko vizuri vizuri kabisa na Mungu, amesimama kabisa vizuri na Mungu, lakini sasa yani akaanza tu ile kumpiga mke wake, yani kufanyafanya matukio ya ajabu ajabu. Alikuwa ni mchungaji, akatolewa kwenye uchungaji, lakini bado anaendelea kwenda kanisani na mpaka sasa hivi bado anaendelea kwenda kanisani na lakini alitolewa kwenye uchungaji. Sasa naomba unisaidie hapo. Je, alipata hiyo dhambi au imekuwaje?
Haleluya. Nadhani hili ni swali zuri sana, lakini naomba niongelee scenario ambayo mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta atahesabiwa dhambi ama atakuwa ametenda dhambi ya kutokusamehewa. Kuna vigezo. Kuna vigezo. Unajua katika ulimwengu wa roho na utumishi kuna viwango vya utumishi. Uchungaji ni nafasi. Tunaweza tukawa watu watatu ni wachungaji. Mimi mchungaji, Hawa mchungaji, Ivan mchungaji, Filipo mchungaji, Elisa mchungaji. Lakini katika ulimwengu wa roho nafasi tulizokaa ni tofauti. Amina. Nafasi tulizokaa ni kwamba mmoja akipita kivuli tu kinamponya mtu. Mwingine ni mchungaji lakini kuna nafasi hajapewa. Sio kama tunaelewana. Sasa Biblia inasema ikiwa unamtumikia Mungu kwa nafasi hiyo, ni askofu, ni mchungaji, ni mwangalizi, ni mtume, ni nabii, halafu umepewa kipawa ambacho ni kama Yesu, ni kama Yesu yuko duniani. Mimi wanasema kuna watu wanatembea na Yesu na ndivyo ilivyo, si kweli? Amekupa hiyo nafasi. Ukiacha kumwamini ama ukienda kinyume na mapenzi yake, umemkufuru. Kwa kuwa ukifika mahala ukasema kansa toka, kansa ikatoka, na unajua imetoka kwa kuwa umetamka kansa toka. Mungu ameweka uungu ndani yako, si kweli? Ameweka uungu ndani yako. Sasa ukifika level hiyo alafu ukatenda dhambi, sio rahisi kupata rehema. Waebrania 6 mstari wa 4. Na kuna mtu mmoja kwenye kikao cha maendeleo alisema, naomba tumuombee mchungaji. Kuna watu wengine anaenda akifika mahala kwenye kipawa fulani, shetani anamshawishi ama kwa fedha ama kwa mali, kwa chochote. Halafu anaanza anasema namtumikia Mungu, lakini anachanganya na mambo mengine, anajikuta ametekwa na shetani. Huyu amefanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Alikuwa mchungaji wa kweli, sasa si mchungaji wa kweli. Ana uchungaji jina, lakini amegeuka kwa shetani. Alikuwa nabii wa kweli, sasa ametekwa, si tena nabii wa kweli, anamtumikia shetani. Amefanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu na hatasamehewa, ama sio rahisi kusamehewa. Haleluya. Lakini mshirika wa kawaida, kuna vitu ambavyo, kuna nafasi ambayo unakuwa haujafika, kuna mambo ambayo unakuwa haujayatenda. Mungu hawezi akakuhukumu kwamba ulimfahamu kwa viwango vya juu. Biblia inasema
Ibrania 6 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa
cha mbinguni, mshirika na Roho Mtakatifu.
na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo
Ndio. Sema na nini?
na nguvu
Nguvu.
Wakaanguka baada ya hayo,
Wakaanguka baada ya hayo. Yaani Roho Mtakatifu amekufanya mshirika na kuna nguvu ya ajabu, alafu uanguke.
haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha.
Umelisikia hilo? Hai? Endelea. Malizia hapo.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao.
Amina. Ni kwamba hawajamwamini Yesu. Ndio maana tunasema kifo cha Yesu, kusulubiwa kwa Yesu, msalaba wa Yesu ndio habari njema. Hao wamemkataa Yesu, wamekwenda kinyume na msalaba, wamepewa nafasi ya kuwa mshirika na Roho Mtakatifu, wamepewa nguvu. Biblia inasema wakianguka haiwezekani. Hilo neno siko wazi, hamna haja ya interpretation, sijui kwa Kiyunani ni hivi, sijui kwa Giriki. Imesema haiwezekani. Kwa kuwa wewe ukienda ukawahubiri hii injili, una kitu cha kuwahubiri wewe? Una. Haiwezekani kwa sababu wamekuwa mshirika na Roho Mtakatifu. Sikia, tutaona hapo baadaye. Wewe unatamka, lakini anayeleta mabadiliko, anayeongea na yule anayekusikia ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa hivyo unapokuwa unaongea na mtu ana kwa ana, nyumba kwa nyumba, kwenye mkutano wa Injili, ni Roho Mtakatifu anayatumia yale maneno kuongea na mtu unayeongea naye. Sasa huyu ambaye ameanguka, Roho Mtakatifu anatumia maneno gani? Alikuwa ni rafiki yake, anafanyaje? Amemkufuru. Amempa nguvu za ajabu. Okay, mimi niseme inawezekana mtu akapata nafasi, lakini Biblia inaposema haiwezekani, maana yake ni 99%. Amina. Labda moja tu Mungu mwenyewe aamue, kama alivyoamua kwa Musa. Si mnajua aliamua kwa Musa? Ndio maana shetani akapigana kutaka mwili wa nani? Wa Musa. Si unajua hivyo? Alipigana na malaika wa Bwana kutaka mwili wa Musa. Lakini Musa alipata neema. Mungu aliangalia walikotoka, akasema no, huyu ni wangu, amepata neema. Sasa watakuwepo kina Musa wangapi? Haleluya. Jamani, sijui kama tumeelewana. Yeyote ambaye mkiona Eliasaph Mathayo ameanza kwenda kwenye nguvu za giza, basi ujue huyo hutaweza kumrudisha. Wote ambao ni manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, hao wamemkufuru Roho Mtakatifu na hawaendi mbinguni. Na ndio maana ni vigumu sana ya kwamba utawatoa huko, kwa sababu hakuna atakayekuwa na nguvu ya kuwatoa huko, sio rahisi. Na wao wanajua mwisho wao ni wa maangamivu, wanajua. Haleluya. Kwa hivyo mjue mnapotamani vipawa vya Roho Mtakatifu, niwe mtume, niwe nabii, niwe mchungaji, mjue kwamba mnapewa nafasi ambayo usipokaa vizuri